Imetoa wito kwa madereva wote kuwa waangalifu barabarani taifa linapoelekea katika msimu wa Krismasi na mvua ya El Nino.
Ili kuhakikisha usalama barabarani haswa kutokana na mafuriko ambayo yatakuwa yakipita kwenye barabara, Mamlaka ya Kudhibiti Usalama Barabarani NTSA kwa kutumia kampeni ya Smart Dere imekuwa ikihamasisha madereva kuhusu umuhimu wa kufuata sheria za barabarani. Aidha, mamlaka hiyo inasema kuwa ajali nyingi ambazo hutokea ni zile ambazo zinaweza kuepukika.
Our caution is to all drivers that we need to be very, very careful as we drive on these roads. With the El Nino rains around, our roads are going to be flooded. Some of the areas that you least expected would have floods. You will find them. And the roads will tend to be slippery as we use them.
Madereva wametakiwa kuwa waangalifu na kufuata sheria zote za usafiri wakati wa mvua hiyo, huku pia shule zikikaribia kufunga na vilevile msimu wa Krismasi unapobisha hodi.
Our campaign, the Dere Smart campaign, we are really having this conversation with drivers that really must we speed, must we go to drink and then end up driving, and then we end up causing these accidents. So as we continue with Dere Smart, Dere Smart also has to be careful, has to understand the environment. Dere Smart is a driver who will understand even his own vehicle. Dere Smart is one who will plan his journey so, so, so well.
Mamlaka ya NTSA aidha imeongeza muda wa kutoa huduma kwa wateja wake ili kutoa muda wa kutosha kwa Wakenya kuchukua nambari zao za usajili za kisasa. Habari hiyo wakiitoa kwa umma leo ili wote kupata nambari hizo. Beatrice Kageha, Look Up TV.